Na siku leo nipo na mwanamuziki nguli kabisa, anajulikana kama King Budase kutoka bendi ya Spidoch Bendi. Karibu sana Pasia Budase Kengele.
Asante sana Side Mukeba l'International. Uza pamba.
Ebana, na hii ni interview yangu ya kwanza kabisa kufanya nawe Pasia Kengele Budase, ama mtaalamu wa vipimo vya masauti. Mimi ningeomba ujitambulishe jina lako kabisa, jina kamili Pasia Budase. Mimi nakufahamu kama Pasia Budase Kengele, naomba ujitambulishe jina lako kamili kabisa.
Kwa jina yangu kamili naitwa Patient Budas, mtaalamu ya vipimo ya masauti, Blackberry the King. Ndo kwa sasa hivi ndo jina ya 2019 naitwa King Budas, baba na Ivan.
Okay, ebana, mimi kwa mara yangu ya kwanza kabisa kukuona wewe kama mwanamuziki wa muziki wa dance nilikuona na bendi ya Mashujaa Muzika Bendi. Naomba unifahamishe historia yako kabisa, ulianzia wapi na mpaka ukaja Mashujaa Muzika Bendi?
Unajua Side, unajua mimi nikisha mi story, unajua maisha ya mtu yuko kama nini, kama movie, au sio? Nikishapitaga part 1 sipende kuiongelea, napenda kuongelea part 2 kwa sababu part 2 pia ina mambo mengi sana, ile inabidi niongelee. Ni kweli, lakini kwa sababu ushaniuliza kama inabidi ujue nilitoka wapi mpaka nifike Mashujaa Band. Tapenda nikujibu kwa kifupi tu, au sio? Ili tuendelee na mambo ya Spidoch Band, au sio?
Yeah, sawa. Sawa.
Ndio mimi kutoka kwangu, mimi nilitoka nyumbani kwetu na band inaitwa Rumba la Muzika. Tulitoka kabisa band nzima, tulisafiri moja kwa moja mpaka South Africa. Fika South Africa tulipika mashow manini, tukaenda pika pika mashow nini, tukafanya album mbili South Africa, album zikauzwa pia nini.
Ndio.
Ilibidi muda fulani hivi turudi nyumbani tukapike show.
Ndio.
Sasa ilibidi unajua tena mambo ya muziki na mambo marefu marefu sana. Ilibidi sasa tupate mshahara yetu tena tukaichukulie nyumbani.
Ndio.
So unajua wewe ndio unatoka sasa, unatoka sehemu ulipotoka, inabidi sasa urudi uko fresh kwa sababu ndugu zao watakupokea, unajua.
Ndio.
Tunasema na sasa sisi inabidi hela zetu tuzipate hapa hapa. Oh nini nini nini, oh basi subirini basi. Ye kaondoka, sisi tumebaki. Kubaki ndio nikapata deal ya kusema nije wapi, Elisto na ngai la bokonone za steering. Katuita mimi Merenda Nyeusi na Dispatch, ilikuwa ni Asha Baraka mtu alimtuma. Ibidi atuchukue mimi Merenda Nyeusi Dispatch tuje kuanzisha Vibration Sound. Ile ilikuwa Chipolopolo zamani.
Aha.
Tulipiga Vibration Sound. Bo Vibration Sound ilipoenda, unajua au sio, tulipiga manyimbo, mamikono shavuni, manini, manyimbo kabisa ilifanya vizuri pia Tanzania. Ndio tumeanza Mashujaa Muzika Band, au sio? Kwanza Mashujaa Muzika Band, najua wa mashabiki ya Pasia Budas, mashabiki wa Mashujaa, mashabiki wa Spidoch wanajua kabisa Mashujaa pia ilifanya vizuri. Sasa hivi King yuko kwenye part 2, au sio? Yuko kwenye part 2 kabisa, King yuko Spidoch Music Band.
Aha.
Donc wazungu weusi.
Okay. Okay. Hapo hapo. Sasa kitu gani ambacho kilikufanya wewe ama na baadhi ya wanamuziki wenzako kutoka kwenye ile bendi ya Vibration Sound na kuja Mashujaa Muzika Bendi?
Sasa ile mambo, ile story ndefu sana Side Mukeba. Unajua ile boy ilikuwa boy ilitokea tu wenyewe tuliamua kuacha kampuni yetu ile ya Assets ili tuhamie kwenye kampuni ya Mashujaa Band. Ndio ilitokea. Unajua ni story ndefu pia. Bo, ila ishatokea ni part nyingine pia ile, au sio?
Okay. Sawa, Pasia Budase Kengele, mtaalamu wa vipimo vya masauti ama King Budase unavyojiita sasa hivi hii 2019 ukiwa na bendi yako ya Spidoch Bendi. Kitu gani nacho vile vile kikufanya mpaka utoke Mashujaa Muzika Bendi na kwenda kuanzisha Spidoch Bendi?
Amuna, unajua mtoto kila mtu akizaliwa, unajua mtu akizaliwa anazaliwa kwao, babake na mamake. Kutafika kipindi lazima aende akatafute pia maisha yake, au sio?
Ndio.
Katafute maisha yake. Bon, sijaamua kiubaya, sijatoka kiubaya, la sijafanya nini, sijaona ubaya wa Mashujaa wala sijaona ubaya wa kiongozi wala mkurugenzi. Niliamua tu na mimi, unajua hakuna kitu kizuri pia kwa kumfurahisha mzazi wako. Hata mama Sakina atafurahi sana Kupata mtoto fulani hivi kaitwa kwa heshima zote kwenye bendi fulani, anaweza atafurahi pia, au sio?
Ndio.
Donc mimi niliamua kama mimi niwe mwanamuziki wa Spidoch Band, au sio? Donc nimeamua kama mimi ni kitu pia kizuri kwa watu wote na kwa mashabiki zangu, kwa mashabiki wale waliopenda Mashujaa na mashabiki wote waliopenda muziki wangu kwa sauti, kwa sababu mimi sijaacha sauti yangu Mashujaa, wala sijaacha sauti yangu wapi kule nilipotoka. Nimekuja na sauti yangu, natembea na sauti yangu, natembea na muziki wangu, ndio na muziki wangu kabisa. Wale wanapenda muziki mzuri mzuri kutoka kwa Pasia Budas watafata kule nilipo, au sio?
Okay, King Budas, lakini mi bwana kuna kitu ambacho waga kinanipa wasiwasi sana. Also, na kuna maneno mengi sana uwaga nasikia nini hapo wasanii sana sana kutoka Kongo kwamba mna tabia sana ya kuhama bendi hii na kwenda bendi hii, na sana sana hii waga ni tamaa tu, au sio bana? Ni tamaa tu yenu ninyi hapo. Unaweza kulithibitisha vipi hili swali langu kwako wewe na wale ambao wanaangalia Moko Television kwa sasa hivi wapate kuelewa?
Ah, side, unajua mimi kama mimi sijakubali kabisa kuhusu tamaa. Kuna wengine wanafanya kwa tamaa, au sio? Juu mimi sijaamua, mimi uliza siku moja ikaa kabisa na management ya Mashujaa Band, ulize Pasia Budas anakuwa na tamaa.
Ndio. Ndio.
Hakuna mwanamuziki tulikuwa bendi yetu ya Mashujaa ile, kama hakuna mwanamuziki alikuwa ana tamaa kama mimi. Na mimi sina tamaa. Mimi napenda muziki mzuri, napenda maelewano mazuri, napenda kila kitu kizuri, au sio?
Ndio.
Na mimi sio kama nimetoka Mashujaa Band ni kwa sababu ya tamaa, nimeenda kufuata tamaa yangu, naenda kuipeleka Spidoch hamna. Ndio Spidoch pia nimeenda kufanya pia muziki mzuri kama vile nilifanya Mashujaa Band, au sio?
Okay. Sosi yake ni nini mpaka muziki wa dansi umeshuka kiasi hicho mpaka kiingilio kawa kinywaji?
Unajua source yake ni nini? Kwanza media pia inachangia. Kwa sababu media sasa hivi ukifungua TV hauwezi kuona muziki wa dance, au sio? Lakini zamani mpaka leo tunaimba kitambaa cheupe cha Mzee King Kiki. Tunaimba nini? Zamani mbona nyimbo zilianza kupigwa?
Ndio.
Sasa hivi nyimbo za bendi hazipigwe kwenye ma TV, kwenye ma radio, au sio? Na miziki ya bendi sasa hivi inakuwa watu wakiweka kikundi chao fulani hivi inakuwa ni kikundi cha majungu. Watu wanaanza kupiga na majungu. Wewe nini hii na hii na hii na hivi, kwa sababu ya hela ndogo tu. Na bendi wa mabosi mabendi hawapromote bendi zao.
Ndio.
Kwenda kabisa juu mwenye radio ukienda kumpelekea hela yake, bwana shikia hela nipikie nyimbo yangu kama miezi miwili, atashinda kukupigia nyimbo yako? Atakupigia nyimbo yako.
Anapiga. Ndio.
Mabosi mabendi pia wanatamaa, wanataka bendi zao zilete ile 500,000, awagawie wanamuziki wachukue 200,000, yeye abaki na 300,000 na ya vyombo, kwa sababu ile sasa ile tamaa, kwa sababu media zipo. Kwa nini muziki yenu isipike kwenye media?
Ndio.
Inabidi kuipeleka media, kufanya promotion, kufanya kila kitu. Donc promotion ndio kila kitu, sikudanganye kwenye muziki.
Sawa sawa.
Ndio pale unaona muziki ya dance sasa hivi haifanyi vizuri kwa sababu hamna promotion.
Aha.
Wanamuziki wote tunakuwa tunaweza kutegemea tu tukapige kiingilio kinywaji, watu wengi. Afu unajua kuna mabendi zingine sasa hivi hata kiingilio kinywaji watu hawajai. Watu waingie.
Sawa sawa.
Kwa sababu gani? Promotion hamna. Promotion unafanya promotion kama nini? Muoneka kikitambaa fulani hivi pale kwenye radio watu hawajasikia, watakuja kuangalia, watakuangalia. Ile muda muziki ya dance bado ipo. Kwa nini? Kwa nini? Mimi naweza kusema kama kakangu Nyoshi alifanya matangazo yake Escape One, matangazo makubwa kabisa, watu hawajaingia.
Aha. Wameingia.
Wameingia wengi. Kwa sababu gani? Matangazo ilibamba kabisa.
Tena show libamba sana.
Sasa utaniambia aje kama muziki ya dance imekufa?
Okay, Budas, naomba nikuulize kitu kimoja vile vile. Hivi bendi yako ya Spidoch Band mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi, nawe pale umetunga nyimbo ngapi mpaka sasa hivi?
Sasa hivi Spidoch tuna nyimbo 12 studio na tuna video 2, ila mmoja ndio ipo tayari, iko kwenye media, inapigwa kwenye TV, ipo YouTube tayari. YouTube, ukiingia YouTube utaiona, kwa sababu inaitwa Maisha ile nyimbo. Ukiingia YouTube ukiandika tu Spidoch Band au unaandika King Budas, utaingia mpa unakuta nyimbo ipo.
Okay, naomba unipe raza kidogo ya wimbo Maisha wa kwao Spidoch Band.
Raza ya nini?
Wimbo kidogo, wimbo kidogo, kipande kidogo cha wimbo Maisha.
Una nini mwenzangu kutokucha kuka vijiweni, kongelea mambo ya watu hauna jipya, unanifania ushushushu kwa mambo yasiyokuhusu. Oh, mamae, ya kwangu yanasonga, ya kwako no. Wanaona geregere mwaya. Ndio kitu kimoja unajua tena, ndio mimi sitaki kumaliza nini, kumaliza utamu, nataka waingie YouTube wakaone.
Basi basi, usimalize utamu, usimalize utamu. King Budance bana, huyu ndo King Budance. Basi endelea kusubscribe channel yako ya Moko TV upate burudani kem kem kila siku. Nami ni Side Mukeba original underscore official presenter. Nyuma ya kamera pale ninaye director Mizengo.